Wa Mumias Mashariki Peter Salasya alijipata katikati ya mabishano baada ya ibada ya mazishi katika kaunti ya Kakamega kuwa na vurugu. Salasya alikuwa amehudhuria mazishi ya aliyekuwa MCA wa Kisa Mashariki Stephen Maloba huko Khwisero, ambapo inasemekana alishambuliwa na kundi la watu aliyowataja kuwa MCAs wa eneo hilo. Wakati wa hotuba yake aliweza kukabiliana na hali hiyo kabla haijazidi. Video iliyosambazwa na mbunge huyo inamuonyesha akiwa amevalia tracksuit nyekundu katika majibizano makali na kundi la watu, huku wanaume wanaoaminika kuwa timu yake ya usalama wakijaribu kumlinda. Katika tweet yake, Salasya alitoa sifa za utimamu wake wa mwili kwa wakufunzi wa uwanja wa mazoezi wa bunge akisema, na nukuu, "Ndani ya sekunde 5 niliweza kutenganisha safu ya MCAs ambao walitaka kunishambulia." Kufuatia ugomvi huo, mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba alichukua kipaza sauti na kujaribu kurejesha utulivu. Katibu mkuu wa ANC pia alihutubia umati wa watu wasiotii katika Luhya akiwahimiza kutulia. Stephen Maloba alizikwa siku ya Jumamosi zaidi ya mwezi mmoja baada ya kuuawa kwa kuchomwa kisu. "Wawakilishi wa MCAs wa Kakamega hawana adabu, walijaribu kunyakua maikrofoni yangu jana na kupigana nami kwenye mazishi ya mwenzangu. Niliwaonyesha vumbi. Shukrani kubwa kwa karani wetu at Clark Mr. Njoroge, una timu nzuri ya wakufunzi wa gym katika kituo chetu cha mazoezi pale Protection House, wanastaajabisha. Wamenifanya niwe fiti kimwili kwa wiki chache nilizokuwa nikihudhuria gym. Ndani ya sekundi 5 niliweza kusambaratisha safu ya MCAs waliotaka kunishambulia na kuingilia hotuba yangu," alisema kwenye ukurasa wa Facebook. Hii hapa ni akaunti ya The Star Kenya likiweza kuchapisha hivi: "Within 5 seconds I was able to dismantle array of MCAs who wanted to attack me."